Ambia vitu vya maana vitupu hapa, japo kulikuwa na ujinga ujinga fulani, lakini zingatia sana nilichokwambia. Watoto wapate cha kurithi wale.
Wei! Toka hapo. Takupiga na chamu. Takushana. Toka. Jagul. Toka. Mjenge mjenge ili iweje? Angalia kioo kinavyosirilika. Bwana, utamu utamu. Mke wangu. Jamani.
Eh.
Usikioni au?
Mume wangu. Mbona sio kelele tu hapa? Kuna nini?
Kelele kati gari, unasikia gari unasema kelele. Wewe mbona mnafiki?
Gari?
Eh?
Umepata wapi gari mume wangu?
Nimenunua dukani gari.
Mume wangu umenunua gari?
Milioni 10 keshi taslimu.
Pesa zote mume wangu umeenda kununua gari.
Eh?
Baada kwenda kununua kiwanja kweli?
Yaani hiyo ndio ilikuwa ndoto yangu mwenzako toka niko mdogo. Nilikuwa nikipata muda natengeneza magari ya udongo, magari ya maboksi, nikasema siku nitakapokuja kupata hela kuanzia milioni 10 na kuendelea, lazima ninunue gari. Nimenunua gari bwana.
Kwa hiyo yale yote nilikuwa nakushauri sio ya maana mume wangu. Umeenda kununua uchafu.
Gari yangu ni uchafu. Gari yangu ni uchafu. Unaweza kutanua kinywa chako na kuita gari yangu uchafu? Babako anayo hii? Kwani kuna mtu yote ana gari? Sasa kwa nini unaita gari yangu uchafu? Wewe unaweza kuniambia mimi gari yangu hii ni uchafu? Wewe unaweza kuniambia gari yangu uchafu? Babako anayo? Babako anayo? Babako anayo gari? Babako anayo gari? Baba yako ana gari katika maisha ya kwetu. Babako ana gari. Ah, ndugu yangu vipi bwana?
Safi ndugu yangu, leta habari.
Safi kwema?
Kwema ndugu yangu, upo?
Hatuonani mji huu.
Ah, si unajua hapa mjini tunapita huku ikapita huku ili mradi tu mkono uende kinywani.
Ah. Haya basi hamna shida bwana, nimefurahi kukuona.
Na mimi pia nimefurahi kukuona sehemu zote.
Haya.
Haya.
Wewe, samahani ndugu yangu.
Nini?
Wewe ina maana taarifa zangu huna?
Taarifa zipi hizo ndugu yangu?
Wewe unataka kuniambia hujasikia habari zangu kuambia nimenunua gari?
Ninazo hizo taarifa ndugu yangu.
Sasa unashindwa kunipa hongera. Gari ni kitu cha thamani, unashindwa kumpa mwenzio hongera.
Ingawa hongera yombwe, lakini nakupa hongera. Hongera sana.
Sasa mpaka nikwambie bwana, vitu hivyo ukikutana na mwenzio unamwambia hongera, sio mpaka akwambie.
Na ndio maana mimi nimekwambia hongera baada ya kujua kama tayari umeshanunua gari ndugu yangu.
Ah. Wewe kwa sababu rafiki yangu. Hivi naomba nikuulize kitu kimoja bwana. Hivi kati ya gari na kiwanja kipi cha thamani?
Gari na kiwanja. Gari na samani.
Umeona eh? Sasa watu wengine wanakuambia oh bwana, ukipata hela nunua kiwanja usinunue gari. Jamani, gari inaonekana. Sasa ndugu zangu wakaanza kukazana, oh bwana, hizo hela tulizopata wewe nunua kiwanja ujenge. Nikamwambia nataka gari kwa sababu ndio kitu ambacho kinaonekana barabarani.
Ah, unajua unapotaka ushauri usiende kwa ndugu, kwa sababu ndugu wengi ni wanafiki, hawataki maendeleo yako.
Umeona?
Ukitaka ushauri mzuri wafuate marafiki, wanakunyoshea moja kwa moja. Kwa hiyo uko sahihi kabisa.
Ndugu wanafiki, ndugu ukipata hela anakimbilia wewe jenga jenga, wakati majumba kibao ya kupanga, mtu anashindwa kukushauri vitu vya msingi, na ukaonekana fahari ukawa na gari yako, kiwanja kinatembea barabarani, nunua gari utanue.
Wanafiki wana kisununu.
Wana kisununu, hawataki uuze sura mjini. Wewe utakuwa rafiki yangu.
Zaidi ya rafiki.
Alafu si fundi fundi wewe.
Mimi ni moja kati ya mafundi wazuri sana, professional player.
Basi gari yangu ikisumbua tu nakutafuta wewe, ila sasa usiombee kwa iharibike ili nikutafute upate riziki.
Sasa wewe nitafute wakati wote. Na unavyoona hata wauza majeneza pia wanatuombea sisi wanadamu tufe mradi wauze.
Au sio eh?
Sasa lakini mbona kuna kitu sijakielewa. Wewe umenunua gari na kwaje unatembea na miguu?
Ile nimefanya kama nguo ya sikukuu, safari muhimu tu. Hapo naenda gengeni kwenda kununua pilipili, pia nitoke na gari jamani.
Haiwezekaniki.
Ukienda kununua vocha uchukue gari. Sasa utaonekana kama unaringa.
Sasa
Ndio maana gari nimeiacha isichakae chakae, naitumia matumizi mazuri.
hiyo ni sawa sana mtoto mdogo kununua nguo mpya kila wakati anainusa.
Umeona eh?
Lakini sawa basi.
Ah, asante. Katangazeni huko Mkojani kanunua gari.
Sawa bwana.
Kitu cha kifahari bwana.
Sawa ndugu yangu.
Gari milioni 10 mnashindwa kumsifia bwana. Kawaambieni watu bwana, Mkojani ana gari yake.
Mume wangu, usiku mzima nakusubiri atatokea hapa, atatokea hapa. Eh? Hivi umerudi umeshindwa kunigongea mlango nikakufungulia kweli?
Alafu sichokijua nimerudi mapema wewe. Saa 4 niko hapa. Lakini nikawaza kwa kituo. Nikaona watu unaofanya ni ujinga uliokithiri. Haiwezekani niache kitu chenye thamani ya milioni 10 na something niache nje. Alafu niingie ndani, tunafunga mlango, tunanusuru TV ya milioni 1 na vijisofa vya 500,000 na kitanda na godoro cha 500,000, thamani yake milioni 2 tuko ndani. Unaacha nje mkoko, mkoko tonombe.
Mume wangu, gari umenunua tu jana, leo hutaki kushuka kwenye gari.
Kwa sasa hivi sishuki kusema ukweli, gari kunoga, utamu gari. Yaani niko humu humu kwanza napunguza machungu ya milioni 10 yangu nilionunulia gari. Siwezi kuacha milioni 10 nje alafu nikalala ndani usingizi nitakosa bwana, sikudanganye mtu bwana, ile inauma.
Wewe toka umenunua gari, kushuka kwenye gari ushuki. Eh, una matatizo gani mume wangu?
Yaani usichoelewa ni kwamba nataka nianze zamu za gari. Yaani kama ndani huko nitalala siku 2 kwenye gari, nalala siku 5. Siku 5 zote nitakuwepo katika gari. Hatuwezi kufanya upumbavu wa kijinga uliokithiri. Unaacha gari nje, unaenda kulala ndani.
Siku 5? Kwa hiyo mume wangu gari lina thamani kuliko mimi, si ndio?
Ya Rabbi, wewe mbona unakufuru wewe? Hebu tuende taratibu basi. Wewe nimekuwa kwa mahari ya shilingi ngapi?
500,000.
500,000 eh? Haya tufanye mimi nakuongezea 5 zingine iwe milioni 1. Gari nimenunua shilingi ngapi?
Milioni 10.
Sijibu liko wazi hapo. Kati ya wewe na gari kipi kina thamani? Gari milioni 10. Alafu unakuja unajifananisha na vitu vya kifahari. Wewe una akili timamu? Jagul. Jagul. Sikia nikwambie. Yaani mkakati ninaotaka kuweka sasa kuanzia sasa hivi, uniletee mswaki, uniletee na shuka. Nakuwa nalala umumu, nikiamka napiga mswaki naendelea katika shughuli zangu na zurura zurura tu kwenye gari naweka na kishoka nje.
Hivi mume wangu kwani unakuwa hivyo lakini?
Oya.
Em, shuka bwana.
Wewe takutulia panga. Usiniletee habari zako za ujinga. Yaani hapa ninavyokuambia kwenye gari nalala siku 5 ndo nashuka chini. Huwezi kunishusha katika gari yangu ya thamani. Gari milioni 10. Niache milioni 10 ilale nje kiboya boya, alafu niingie ndani nikute nje gari yangu imeibiwa. Oya, singi ndani.
Kwa hiyo ushuki kwenye gari.
Umeumia.
Mimi naondoka zangu.
Utajijua mwenyewe na maisha yako.
Mume wangu.
Toka toka bwana. Oi oi. Toka.
Una nini lakini?
Toka basi bwana. Ah, toka. Ah, nenda zako ndani, toka. Toka. Unafananisha gari na yeye. Wewe ule kwa thamani ya 500,000 gari milioni 10. Alafu uje kujifananisha kijinga jinga. Hii gari nimenunua ile yangu ya urithi. Sishuki kwenye gari mpaka hamu yangu iishe. Nakaa humu humu. Kwanza na wiki ndio nitashuka. Oni ipo bado. Ah, raha iliyoje. Hii gari mimi nimetoa ile nyingi kwa ajili ya honi tu. Honi yake inalia. Yaani hapo naomba ya Rabbi, Mwenyezi Mungu kama unasikia kilio changu, atokee rafiki yangu yoyote awe na harusi. Usi bwana, alafu nifuate tu Mkojani nigeye gari yako, naambia sawa. Mbili wanaweka kanga na maputo, alafu ile gari ya bwana harusi si ndio itakuwa hii inakuwa iko mbili. Kazi yangu mie kupiga honi tu kama dereva. Madada anaitikia eh. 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 Gari raha bwana. Asikwambie mtu bwana. Alafu anatokea mpumbavu mmoja anakuambia wewe Mkojani, nenda kanunue kiwanja. Kiwanja kinalia honi. Aya, nenda katika kiwanja chako alafu kibonyeze kama kitalia. Ah! Alo. Ah! Jagul. Gari raha. Asikwambie mtu bwana, mambo ya viwanja mambo ya zamani hayo. Unaweka kitu watoto baadaye wanakuja kuuana. Nunua kitu unakitumia mwenyewe kabla hujafa kimeshaisha. Utamu utamu. Raha gari, cheki kioo kikibonyeza kinalia bonye, kinapanda hicho.
Shemeji ndio hivyo. Ndugu yenu ndio hivyo, nimeongea mpaka nimechoka mimi. Eh? Hivi pesa zimesha toka mgeni wa nani sisi?
Shemeji, kwanza niseme tu nikupe pole sana kwa sababu hilo jambo sio wewe peke yako ambao umeongea hivyo. Kwa sababu tulivyopata pesa, kila mtu tukakaa chini tukakubaliana, jamani, hii hela tununueni viwanja, kama tunajenga tunajenga, kila mtu anaishi kwake, kwa sababu tumeuza nani nyumba ya urithi.
Analijua hilo sasa shemeji. Kila siku maneno pale nyumbani. Eh? Kaja fundi yule, katoka huyu kaingia mwingine, kaingia mwenye nyumba, yaani makorokoro tu shemeji mwanzo mwisho.
Ujue mume wako ni mbishi sana. Yaani ni mbishi kiasi kwamba yani ashaurika, hapendi kushaurika. Kwanza ni muongeaji. Uongeaji anapenda sana kuongea yule bwana.
Kushaurika, hataki kushaurika, bwana mkubwa fanya hiki na hiki na hiki na hiki. Kaka mkubwa alimfuata akamshauri hilo jambo, akamtukana, sio akafanya fanyaje huko akakimbizana. Si wenyewe tukafanya hivyo hivyo kikao jamani, tukasema jamani, nunua kiwanja ujenge nyumba, mambo mengine yaendelee. Lakini kitu kingine shemeji ambacho ulikuwa ukijui, mpaka sisi tunauza ile nyumba ya urithi ni kwa sababu ya yule bwana. Lakini mimi siwezi kuongea sana kwa sababu kama ameshindwa kusikiliza wewe mkeo, basi
Haya, kanunua gari ile pale. Kila siku anapoteza hela. Hela zote zitaishia pale. Mshauri ndugu yako shemeji.
achana naye. Wewe achana naye bwana shemeji. Mimi nadhani twende, hakuna lingine.
Tunaelekea huku lakini.
Nitaka nikupigie simu, lakini kwa yale mambo alioniambia mume wangu jana, nikaona nije tu. Hivi kweli mko jana nataka kununua gari?
Dada, sio anataka kununua gari. Kashanunua, ona mavitu yote. TV kanunua, sijui mavitu gani, mavitu kibao kanunua. Lakini ukisema tu mshauri sijui mume wangu fanya hiki, yaani ashauriki mume wangu mimi hashauriki chochote. Dada, aambiliki yule. Labda shemeji anaweza akamwambia akamuelewa.
Sikiliza mdogo wangu nikwambie. Hivi mnalizika na ile nyumba kupanga, si ndio? Alafu atakayepata tabu sana wewe. Sawa? Nachokuomba, mwambie mumeo auze gari mununue kiwanja.
Dada, tena sikusikia kuongea maneno hayo. Asija kukukuta tu hapa unaongea maneno hayo, asija kukufurumusha bure.
Sikiza mdogo wangu nikwambie. Unaona na mimi nimemshauri mume wangu. Tunacho kiwanja hivi ninavyokuambia, sawa? Na tunaanza kujenga.
We.
Sasa sikiza nikwambie. Wewe mwanamke, tumia mwanamke wako. Umwambie mume wako auze hiyo gari, mpate pesa, mnunue kiwanja.
Aambiliki yule dada. Tunaishi tu hivyo hivyo humu ndani, lakini aambiliki chochote.
Hakuna mkate mgumu mbele ya chai. Wewe ni mwanamke, tumia mwanamke wako kumwambia mume wako auze hilo gari, mnunue kiwanja.
Dada, asija akatoka akakusikia unaongea maneno hayo. Si unamjua mwenyewe.
Unafikiri mwana muogopa? Tena basi alivyokuwa mnene kama kisimu tenki kile kichokosa maji. Simuogopi ng'o.
Dada leo unaongea.
Mimi naongea ukweli, tu kitu gani?
Nani kasema mie mfupi kama kisimtanki kilichokosa maji? Jakul, Jakul. Hey, unafagia. Alafu cha ajabu unafagia, unafagilia upande ule ule wenye gari. Yaani unatoa mchanga huko kwenye baraza jamani. Unaupeleka kwenye gari. Kwenye gari hapo mbele kuna kitu kinaitwa rejeta, kuna kitu kinaitwa otoneta hapo, unatia mchanga. Inaoki gari yangu, isiwake. Wewe ni msungo, huna adabu, hujafunzwa kwenu. Unaamka asubuhi asubuhi unashindwa kuangalia kitu gani anachokipenda mume wangu. Kama tunaamka na BBC, haya. Kama hatujaamka na BBC lazima uangalie kwamba kinachofuatia ni gari. Mimi nikafikiria huko nje unaosha gari. Unatoka nje unakuja unafagia unaacha gari yangu chafu.
Kwa ina maana mume wangu nisifanye shughuli zozote za nyumbani kisa gari.
Gari ndo kila kitu, gari ndo my everything kwangu. Gari, I believe I love you so much gari. Lazima ufanye kitu ambacho unachokipenda, la sivyo unaondoka katika maisha haya ya humu ndani. Unashindwa kuwa very proud, unashindwa kujivunia kwamba mume wangu amenioa, amenunua gari. Kuna ukoo wenu kuna mtu ana gari, unaidharau gari, babako anayo hii. Babako ana gari, ana miaka 80, hajawahi kumiliki chombo cha moto, kaishia kwenye mafonex tu yakamtoa ngiri maji basi. Haya, leo hii mtu kanunua gari, unashindwa kumuona mimi na thamani kuliko babako mzazi. Ukoo mzima mmeolewa mpaka karibia watano, kuna hata mmoja kaolewa na mwanaume mwenye gari. Wana vijipikipiki, wakipita na vijipikipiki vyao basi wanajiona mafahari, wanajiona wao ndo namna gani, wanajiona wao ndo kila kitu.